Mambo ya msingi ambayo yametukutanisha leo hapa ni kikao cha kazi, vipaumbele vya bajeti vinavyowagusa wananchi, vipaumbele katika bajeti, mambo yanayowagusa wananchi. Mimi siyajui ya Misungwi, wanataka nini, mmepanga nini, mambo yanayowagusa wananchi. Ni nyie ndio mnaoanzisha. Sasa kupitia na ukishaongelea tu bajeti, maana yake mimi ni mhasibu, naongelea mipango na namba katika taarifa zote. Yaani ya kwanza kabisa unaiona ni nzuri ni ya Magu. Bajeti yenye mwelekeo ya kugusa mahitaji ya wananchi, nyie ndio mko huko. Hatulazimishi si mkaja wote mko sawa. Mahitaji ni tofauti. Nyie mnakaa na wananchi wenu. Kwa hiyo tutapokea hizo taarifa, tujiridhishe na vipaumbele katika wilaya yenu. Jambo gani serikali ikifanya itaenda kuwasaidia wananchi? Ndio vipaumbele katika maeneo yenu. Tusikalili. Wakati mwingine unaweza kupeleka mradi hata anakwambia si bora mngetuletea kitu fulani, hii mbona haitusaidii sisi? Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana, na mtakapobainika kwamba hamjaweka vipaumbele kweli vya wananchi, tutawapa muda tena muongeze, mje na kweli vipaumbele vya wananchi. Lakini vile vipaumbele wakati mwingine mnavipataje? Nyie si mna nani ya nini ile ya maendeleo ya wilaya, si ndio? Mle si mnaita wadau wengine? Si mnauliza? Mle kuna vyama vingine, kuna watu wamealikwa. Hivi vipaumbele vyetu hasa ni nini katika wilaya hii? Mambo yanayowagusa wananchi. Swala la udhibiti wa mapato, tusiwe wategemezi wa kutoa maombi tu kutegemea central government. Tuwe na miradi yetu ya maendeleo tunapotenga hela kupitia mapato ya ndani. Utoshelevu wa fedha katika halmashauri ndio inakupa nguvu ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo sio kila tunataja tu mafedha mengi lakini yametoka huku. Nyinyi wilayani mmeweka mipango gani katika bajeti tunapoenda kujipanga makusanyo na kupeleka hela kwenye miradi ya maendeleo? Sio hela zote zitoke central government. Kwa hiyo hilo nalo tutaliona. Tunajengaje shule, vituo vya afya na huduma mbalimbali zinazowagusa wananchi kupitia mapato ya ndani. Maana hapo kuna CMT zipo hapa, mmetoka huko wilayani, si ndio? Usikilizaji wa kero za wananchi. Mkoa wetu tumefanya kazi kubwa ya kusikiliza kero za wananchi. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya, wakuu wote wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa idara. Raundi ya kwanza tumeshatengeneza kabrasha kubwa la wilaya, wananchi wote tuliowasikiliza wako 431 na wengine ni makundi. Nilitoa siku 14 kila nilipopita yapatikane majibu. Nafurahi kwamba nimepata majibu yaliyofanyiwa kazi katika kila wilaya. Na ndio maana Kuja Mheshimiwa Rais, kuja viongozi wa chama, hatukuwa na mabango. Ni kwa sababu watu wamesikilizwa, lakini pia hawawezi kukosekana kwa sababu kuna mambo mengine yako mahakamani, mengine yameshatolewa uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo ni wasihi, baada ya kusoma taarifa ya kablasha lote namna mlivyojibu, na waelekeza kwamba wananchi hao wapate majibu kwa maandishi. Wapeni kwa maandishi. Ukimpa maandishi yana faida mbili. Moja, anakuwa nayo maandishi, ana uwezo wa kuendelea kukata rufaa, au na yeye akaongezea kama kuna viambatanisho alikosa ambayo alipelekea maamuzi haya. Faida ya pili ni kwamba atakapokuja tena, maana yake atasema nina barua hii hapa. Maana yake kuwa na hiyo barua, maana yake alisikilizwa. Maana yake wewe ulikuwa miongoni mwa watu waliosikilizwa na ukapewa majibu kwa barua. Sasa mkirudi mkafanye hiyo kazi kupitia wananchi wote kwamba tarehe hii tulikusikiliza kero yako, majibu yake ni haya. Na nimejifunza kwamba bila kufuatilia kuna watendaji kweli, sio wote, baadhi ni kero. Na mara zote nitatolea jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza nimepata kituko vitu viwili, na ndio nikaelewa kwamba kuna wananchi kweli wanaweza wakaonewa, kwamba mtu hajapewa kiwanja chake kukiendeleza mwaka 2007, ana hati, analipa kodi mpaka mwaka huu, lakini kuna watu wana maslahi napo. Yule mtu anaambiwa tu ngoja tunafuatilia, halafu bili anapelekewa, analipa, anapewa majibu. Mimi nikaletewa kablasha la ule mwananchi simjui, nikasoma, ameweka hati, ameweka kila kitu na aliyolipia, wamempa wenyewe control number, au unaambia una kiwanja. Basi baadaye nikaomba naomba mfanye uchambuzi wa hili tatizo la mwananchi, halafu mnishauri ipasavyo. Wakakaa hapa, tunamdanganyaje mkuu wa mkoa? Kwanza kwa sababu hawezi kuja, kiwanja hiki hakipo, kiwanja hakipo. La pili, kiwanja kimepitiwa na mto Milongo. La tatu, miundombinu ya maji ya Mwawasa imepita hapo. Basi tulienda wewe, tulienda wewe, tulienda wewe. Nikasoma, lakini nikajiongeza, nikatuma watu wanifanyie kazi. Kwa hiyo siku hiyo wakakaa hapa, nikaambia hebu leteni. Basi nikapokea, nikaambia taarifa nzuri. Sasa naomba twendeni pale. Tukafika. Haya, kiwanja chenyewe kiko wapi?
Kaambia Levi, simama hapo kwenye kona, wewe simama pale, Mpima simama hapa, na mimi nasimama hapa. Kiwanja ndo hiki. Nionyeshe mto Milongo. Alishika kichwa akaenda barabarani akageuka, nionyeshe sasa mto Milongo katika hiki kiwanja. Haya, nionyeshe sasa miundombinu ya maji iliyopita katika hiki kiwanja. Tulikuwa na askari, yaani inakera. Huyu bwana alikuwa na kaimu, siku hiyo akabidi aandike barua, kiwanja namba 1 Nyerere, mmiliki ni huyu, ana haki zote, ana dokumenti zote, miaka 17. Huyo mwananchi ataipenda serikali? Tuulizane ukweli. Kwa hiyo tunaposema wakati mwingine watendaji, hasa idara ya ardhi, ni sehemu ya matatizo. Kwa hiyo hili mimi halitokuja kulitoka katika akili yangu. Kwa hiyo yule mwananchi kapata haki yake miaka 17. Kiwanja chenyewe maana yake kiko sehemu nyeti. Maana yake baada ya matatizo ya Rwegasole kile kilikuwa ndio target sasa. Kwa hiyo kusikiliza kero za wananchi ni muhimu sana. Na wakuu wa wilaya msikubali. Kuna mengine mtauziwa, naambia hili liko hivi. Kwa hiyo kapitieni ile kablasha vizuri, mjiridhishe. Na barua zote watakazowajibu mpate kopi kila mwananchi katika ile kablasha. Na kwa maana hiyo natangaza awamu nyingine ya kuja kusikiliza kero za wananchi, na safari hii sio wilaya kwa wilaya, ni jimbo kwa jimbo. Nayo nitaifanya mwanzoni mwa mwezi wa 3. Yaani nikienda Kwimba, maana yake nitaanza na Kwimba pale Ngudu, halafu nitaenda Sumve. Kama naenda Sengerema, maana yake siku hiyo nitakaa Sengerema mjini, halafu siku ya pili naenda kukaa Buchosa. Jimbo kwa jimbo. Sasa nilianza wilaya kwa wilaya, na kila jimbo nikienda nalala, yaani nasikiliza asubuhi mpaka sina haraka. Kasoro haya tu ya Ilemela na Nyamagana, maana yake niko mjini hapa. Nikifika tu, yaani msipende watu waje tena waseme Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toka ulipoondoka ukatusikiliza ukatoa majibu, hawa watu hao uliokaa nao mbele hapo walituambia hizo ni siasa. Alo. Kwa hiyo kajipangeni, tuwasikilize wananchi. Hilo ndio kubwa sana, kubwa mno. Tutawaletea maendeleo, lakini tunataka taifa la wananchi wenye furaha na serikali yao wapate huduma katika hospitali. Nimeona tu kwa mwananchi mmoja analalamika, mimi nilienda na mgonjwa, nesi ana chati tu. Hayo nao hayaleti taswira nzuri kwa serikali. Tuwasikilize wananchi wetu, hilo muondoke nalo mkalifanyie kazi, na hasa maafisa ardhi hawa tulikopita huko na watendaji wa kata na tarafa waendelee kutekeleza yale maagizo niliyosema, na wenyewe kutenga siku, na nilisema wawape taarifa nini wamefanya huko, wamesikiliza kero ngapi kuzileta wilayani Na nyie muwe na taarifa nazo. Sasa kama mkuu wa mkoa natenga, nimeanza wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, maana yake wakuu wa wilaya sasa ni kata kwa kata. Kata kwa kata. Kata hii nilienda nikasikiliza. Na wakati huo ukifika una taarifa ya kwanza upokee kabla hujaenda. Mtendaji wa kata na tarafa wawasilishe taarifa ya utekelezaji wa kusikiliza kero, wajue idadi ya watu waliowasikiliza kwa majina kama ilivyoandikwa taarifa, ili na wewe ukifika basi wewe ni rufaa yao kwamba hili mimi niliwajibu hivi kwa sababu mkuu wa mkoa wa wilaya mwenyewe umekuja, tarajia kutoka kwako. Ngazi kwa ngazi.